Asante. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Nina wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu amenipa hiki kibali kwa muda na saa kama na huu. Na siku ya leo nataka nizungumze na wale watu ambao ni waenda mbinguni. Nataka niseme na wale watu ambao ni waenda mbinguni. Kama wewe ni mojawapo wa mtu ambaye unapenda kuingia mbinguni, huu ujumbe ni wa kwako. Na kama wewe si mtu ambaye unapenda kwenda mbinguni, huu ujumbe sio wa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu amenipa hiki kibali kwa muda na saa kama na huu ili nikuletee huu ujumbe, mtu wa Mungu. Inakupasa kukua makini sana. Inakupasa kukua makini sana katika siku ambazo tunaishi. Tambua jambo hili, inakupasa kuwa makini sana katika nyakati ambazo tunaishi, ambazo ni nyakati za mwisho. Sawa sawa na kile kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4. Maandiko yanasema kwamba itakuwa ni siku za mwisho. Watu wengi sana watajitenga na imani, wakisikiliza roho za udanganyifu na mafundisho ya mashetani, na mafundisho ya mashetani na roho za udanganyifu. Naomba unifuate mtumishi wa Mungu. Kuingia mbinguni sio kitu kiepesi kama jinsi watu wanafikiria. Kuingia mbinguni si kitu kiepesi kama jinsi watu wanafikiria. Neno la Mungu linasema pia kwamba ufalme wa mbinguni utatekwa na wenye nguvu, nao wenye nguvu ndio ambao watauteka ule uzima wa milele. Hii nguvu ambayo Mungu anaizungumza ni nguvu ya mtu kujitenga na hii dunia. Ni nguvu ya mtu kumwamini Yesu Kristo na kujitenga na maovu yoyote ile. Yaani kujitenga na uchafu wote ule ambao unaitwa dhambi. Hakuna mtu mwenye ataingia mbinguni na ni mchafu. Bwana asifiwe sana. Ninazungumza na wale watu ambao ni waenda mbinguni. Ninajua kuna watu wengi ambao Mungu amewakomboa. Ninajua kuna watu wengi ambao Mungu amewaokoa na anawaandaa kwa ajili ya kuurithi ule uzima wa milele. Lakini ambacho kinatuchanganya sasa hivi na ambacho kinavuruga sana wana wa Mungu ni mafundisho potofu na hizi roho za udanganyifu ambazo zinaendelea makanisani, zinaendelea kwenye watumishi ambao wamejiinua kama vile watumishi wa Mungu. Hizi roho zinatumika ndani yao ndizo ambazo zitawafanya wana wengi wa Mungu wasipate kuurithi ule uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Asa kama wewe ni mwenda mbinguni, kama jinsi na mimi ni mwenda mbinguni, nataka ufahamu jambo hili. Maandiko matakatifu inasema pia kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Katika agizo namba moja kubwa ambayo Yesu Kristo alituachia sisi kama vile wafuasi wake, sisi kama watu ambao tutapenda kuelekea mbinguni, Yesu alituagiza tutafute kwanza ufalme wa mbinguni. Yaani tupende kwanza kuingia ndani ya ufalme wa Mungu. Ndio maana amesema pia kwamba haya mambo ya hapa duniani hata watu nao wa mataifa huwa wanahangaika nayo, lakini nyinyi ambao mnapenda kuelekea mbinguni mtafute kwanza kuingia ndani ya ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Unaweza ukapata neema ya wokovu ya kuitwa na Mwenyezi Mungu, lakini mapokeo ya wokovu ikakuangusha usiurisi ule uzima wa umilele. Huenda unanisikia kanisani kwenu ambapo unashiriki, huenda kabisa huwa unaona mnadumu katika maovu. Naposema maovu ni kama vile unakuta kuna makanisa mengine ambayo ukichungulia tu kanisani utakuta vijana na wasichana wanakaa kanisani kama vile wako kwenye baa. Na mbaya zaidi sana, au viongozi ambao wanawaongoza wanawaaminisha kwamba hii ni kawaida. Hii ni kawaida, lazima upendeze, lazima uvae hivi, lazima uoneshe maumbile yako. Kama ni kijana jiachilie. Hakuna mtu ataingia mbinguni kwa picha kama na hiyo. Tunapokuwa tumepata wokovu, tunaanza kuishi kwenye maisha ya mbinguni. Hasa utaenda mbinguni na wewe ni msanii, Utaingia mbinguni na unavaa nguo za utupu? Hakuna watu ambao wataingia mbinguni ambao wana muonekano kama na huo. Watu ambao wataingia mbinguni ni wale watu ambao wamekubali kumvaa Kristo. Au ndio watu ambao wataingia mbinguni. Kuna roho nyingi za watu ambao kwa sababu ya mapokeo ya dini zao, kwa sababu ya mapokeo ya mafundisho ya viongozi ambao wanawasimamia, tuna watu wengi sana ambao roho zao hivi niko naongea na wewe ziko motoni. Bwana asifiwe. Yaani ziko kuzimu, ziko kuzimu, ziko kuzimu zikisubiri ile mauti ya mwisho. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mapokeo, jinsi walipokea neno la Mungu. Watu wengi hapa ndo watu wengi wanapotoka akili zao. Kulikoni kufata neno, watu wanafata dini. Sikia nikwambie, dini haitampeleka mtu mbinguni. Dini haitampeleka mtu mbinguni. Dini ni mawazo ya wanadamu kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Ambacho kitampeleka mtu mbinguni ni kwa sababu mtu amemwamini Yesu Kristo, amekubali kumkaribisha ndani ya maisha yake, amepokea Roho Mtakatifu na amechunga ule utakatifu wa Roho Mtakatifu kuwa ndani yako. Bwana asifiwe. Hakuna mtu ambaye ataingia mbinguni kama hana Roho Mtakatifu ndani yake. Hii ndiyo kweli ya Biblia. Hii ndiyo kweli ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio ujumbe ambao nilikuwa nakaribia kulala, lakini Mungu akaniambia peleka huu ujumbe kwa watu. Hivyo mtu wa Mungu, hutamuona Mungu usipokuwa mtakatifu. Maandiko yanasema hakuna mtu ambaye atamuona Mungu asipokuwa na huo utakatifu. Huo utakatifu ni utakatifu gani ambao Mungu anauzungumzia, ambao anapenda kuona ndani ya mtu? Ni utakatifu wa mtu ambaye iko na Roho Mtakatifu, mtu ambaye amepokea wokovu na anadumu katika maisha ya kulinda ule uwepo wa Mungu ndani yake. Huenda unanisikia mtumishi wa Mungu, kuna mahali ulipo na kuna dhambi ambayo inakusumbua. Huenda ni umbea, huenda ni uzinzi, huenda kuna dhambi yoyote ile, uongo yoyote ile ambayo unaijua ndani ya moyo wako ni dhambi ambayo inakusumbua. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, kwa sababu ya hiyo dhambi ambayo inakusumbua utashindwa kuurithi ule uzima wa umilele. Bwana asifiwe sana. Kama uko na kuwa na nguvu, uko na kuwa na nguvu ya kwenda kazini, uko na kuwa na nguvu ya kushinda duniani, unatafuta mambo kwa ajili ya mwili wako. Kwa nini usiwe na muda wa kuomba? Kwa nini usiwe na muda wa kufunga vifungo? Kwa sababu hiyo tabia ikuondoke. Kwa nini usiende mbele za Bwana ukamlilia Bwana? Kama wewe ni binti, uko na kuwa na ule uwezo wa kulia pale ambapo mwanaume ambaye ulikuwa unampenda anakuacha. Kama uko na huo uwezo, kwa nini usiwe na uwezo wa kwenda mbele za Bwana ukalia ili dhambi ikuondoke katika maisha yako? Nataka nikwambie neno la Bwana, mtumishi wa Mungu, hakuna mtu ambaye ataingia mbinguni na ana matashi ya dhambi. Kwa sababu katika kazi namba moja ambayo Bwana Yesu alifanya hapa duniani, alikuja kushughulika na dhambi. Dhambi ndiyo ambayo alikuja kushughulika. Ndio maana amesema ikiwa mimi nimeshinda na nyinyi mtashinda. Bwana asifiwe sana. Hivyo jinsi wewe unajiona unaishi kwenye hiyo maisha ya matope, si kila mtu yupo katika maisha ya matope. Ndio maana inakupasa kujitesa kwa ajili ya Kristo. Inakupasa kutaka sana kuwa na utakatifu kama ule utakatifu ambao Kristo alikuwa iko nao. Kwa sababu hiyo ndiyo maono yetu sote. Hiyo ndiyo maono yetu. Haijalishi umeokoka leo, umeokoka kesho. Vita namba moja ambayo uko nayo ni vita ya kuhakikisha unadumu katika maisha ya utakatifu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki ya mwana wa Mungu ndani ya ufalme wa Mungu, hayo mengine mtazidishiwa. Pointi namba moja ambayo ni kubwa ambayo Mungu alituachia hapa duniani, mwana wa Mungu, ni kuingia kwanza ndani ya ufalme wa Mungu. Watu wengi wanafikiri kwamba wakishaenda kanisani wamefika ndani ya ufalme wa Mungu. Unaweza ukawa kanisani na hujaokoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza ukawa mwimbaji na hujaokoka.
Ndio maana hawa watumishi wa uongo ni watu mashairi sana kabisa kwa kuhubiri habari za mafanikio. Wanaelewa sana mambo ya mafanikio. Lakini Yesu amesema wazi kwamba haya mambo ya kidunia hata na watu wa mataifa huwa wanahangaika nayo. Anaposema tafuteni ufalme wa mbinguni na haki, anamaanisha nini haki? Ndani ya maandiko matakatifu kuna haki ya mwana wa Mungu ambaye ameokoka. So unapokuwa umeokoka na umepokea Roho Mtakatifu, uko mtakatifu. Mungu anasema ukisha kuwa ndani ya ufalme wa Mungu, hatua namba 2, anza kuangalia haki yako. Mungu amesema nini kwa wewe kama vile mwana wa Mungu? Ndio haya maandiko sasa, mtakula vyakula vitawazuru, mtatoa mapepo. Hiyo ni haki, ni haki ya mwana wa Mungu ndani ya ufalme wa Mungu. Utakapokuwa umejua haki yako, baraka zitakujia, milango itafunguka. Lakini pointi namba 1 ni kuokoka. Asa Ibilisi ambaye ni shetani, haya mambo anayajua sana, na huu mchezo huwa anaucheza sana. Ndio maana utakuta makanisani pengine unakuta mhubiri ama mwalimu wa hiyo kanisa, ama ni mchungaji, mtume, nabii, kama jinsi atakavyokuwa tu anamtumikia Mungu mahali huko aliko, jinsi anamtumikia huyo Mungu wake ambaye anamjua. Utakuta ni mtu ambaye anafundisha mpaka unasema yes, yes, hii ni mafundisho kabisa. Utakuta mtu ni mchungaji ambaye anachunga kanisa, anafundisha mpaka unasema yes, yes, hii ni mafundisho. Lakini sasa ukiangalia kanisa lake ukilichunguza, utakuta watu wanaishi katika dhambi, hana habari na kuwahubiria habari za wokovu, hana hiyo habari kabisa, yani hajali kabisa. Hayo makanisa ni makanisa ambayo inachunga watu kwa ajili ya kuelekea kuzimu na sio mbinguni. Unakuta hata makanisani makwaya, ukiangalia wanakwaya wote ni wazinzi. Hakuna watu ambao walimtumikia Mungu kwenye hali kama na hiyo. Hakuna watumishi wa Mungu ambao walivumilia kuona uchafu kama na huo. Ndio maana inawapasa kuwa makini sana wana wa Mungu. Kama unapenda kwenda mbinguni, nimesema kitu hiki, ninaongea na wale watu ambao ni waenda mbinguni, wale watu ambao wanapenda kwenda mbinguni, wale watu ambao wanapigania maisha yao hapa duniani ili ile siku ya mwisho Bwana awavike taji. Ndio watu ambao Bwana siku ya leo ameniagiza niseme na wao. Kama unapenda kuelekea jehanamu, ni maamuzi yako, ni maamuzi yako, ni maamuzi yako, unaweza ukaelekea. Lakini kama unapenda kuurithi ule uzima wa milele, lazima usimamie utakatifu, upiganie utakatifu. Hiyo ndiyo vita ambayo Mkristo iko nayo. Unapokuwa unaokoka, lazima usimamie utakatifu. Lazima upende sana kukua kiroho, upende sana kuwa mshindi katika maisha yako. Lazima upende sana kuua huu mwili usiwe tena na sauti katika maisha yako. Ndio maana tunafunga vifungo, ndio maana tunakesha tunamwomba Mungu, ndio maana tunajitesa kwa sababu ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa Mungu, ninaomba uwe makini sana, uwe makini sana, uwe makini sana, kwa sababu tunakaa katika siku za mwisho. Si kila watu ambao wanaimba nyimbo za Mungu wanamwimbia Mungu. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema pia kwamba katika zile huduma tano ambazo Mungu amezitoa kwa ajili ya kanisa, maandiko yanasema kwamba naye alifanya wamoja kuwa mitume, wengine kuwa walimu, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa manabii. Kisha maandiko yanasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata mwili wa Kristo upate kujengwa. Hivyo hizi huduma ambazo Mungu ameziweka hapa duniani, lengo kubwa la Mungu ni kusudi lake ni nini? Kukamilisha watakatifu. Watakatifu ndiye Mungu anaangalia. Hivyo Mungu haangalii uchungaji wa mtu, Mungu anaangalia matokeo ya uchungaji wa mtu. Mungu haangalii utume wa mtu, Mungu anaangalia matokeo ya utume wa mtu. Sasa unawezaje ukajiita mtume wakati kondoo zako zote ndani ya kanisa zinaishi kwenye maisha ya dhambi? Hakuna utume kama na ule. Mungu hana mitume kama na hao, Mungu hana manabii kama na hao, Mungu hana wachungaji kama na hao, Mungu hana walimu kama na hao, Mungu hana mashemashe kama na hao. Hizo huduma, hata hao waimbaji, Mungu hana waimbaji kama na hao. Inakupasa kufunguka macho, mtu wa Mungu. Ndio maana sio kila mahali unaenda tu, si kila nyimbo unasikia tu, si kila kitu unafuata tu.
Ibilisi yuko macho sana. Na katika huduma ambayo Ibilisi anaitumia sana kwa sababu ya kuteka wana wa Mungu, anatumia sana uimbaji. Kwa nini uimbaji? Kwa sababu alikuwa mwimbaji mbinguni. Alikuwa ni choir master. Shetani hawezi kufanya kazi zaidi ya jinsi alivyoumbwa. Hivyo anawekeza nguvu yake kubwa sana kwenye uimbaji kwa sababu ni nafasi ambayo alikuwa amepewa na Mungu. Ndio maana ukiangalia sasa hivi duniani waimbaji wana nguvu kubwa sana katika hii dunia, na ndio ambao Ibilisi anawatumia sana kuangamiza wana wa Mungu, ndio ambao Ibilisi anawatumia sana kupotosha wana wa Mungu, ndio ambayo Ibilisi anawatumia sana kupandikiza roho chafu ndani yao. Ndio maana uweze kama mtumishi wa Mungu na wewe unaangalia hizi miziki za kidunia. Hakuna mtumishi wa Mungu kama nawe. Hata hawa ambao wanajiita ni waimbaji wa Injili, wengi wao wanamtumikia shetani. Lengo lao kubwa ni nini? Ni kubadilisha ile utakatifu wa Mungu. Wanapenda kugeuza Mungu aonekane kuwa ni Mungu wa kawaida, Mungu aonekane kuwa ni Mungu wa machafuko. Ndio maana utaangalia nyimbo zao nyingi sana hazimtukuzi Bwana. Mivalio yao haimtukuzi Bwana. Nyimbo zao za mafumbo ni za hapa duniani tu, za hapa duniani tu. Wanahubiri mafanikio, wanahubiri kutiana moyo. Nani alikuambia kuwa ya kwamba Mungu anaangalia mafanikio ya mwanadamu? Furaha ya Mungu ni kumwona mtu kwanza ameingia ndani ya ufalme wa mbinguni. Ndio maana kipindi ambacho Yesu Kristo anakutana na Ibilisi kwenye kile kitabu cha Mathayo, ile sura yake ya 4 na mstari wake wa 3, ukisoma yale majaribu ya Yesu Kristo utakuta kuna jaribu moja ambayo Ibilisi alimwambia kwamba ikiwa utanishuhudia nitakupatia milki zote hizi upate kuzitawala. Kwa nini? Ibilisi anajua mwanadamu anapokuwa yuko hapa duniani lazima atakuwa na tamaa ya vitu vya hapa duniani. Hivyo atakupiga changala macho huku Ibilisi akijua kwamba huna muda mrefu. Maandiko yanasema maisha ya mwanadamu ni mafupi sana. Mwanadamu hana maisha marefu. Kila uonapo jua inachomoza, siku zako za kukaa hapa duniani zinaisha. Unapoona unapata neema ya wokovu. Hiyo ndio jambo la kwanza kubwa la umuhimu katika maisha ya mwanadamu. Ndio maana kile kitabu cha Yuda ile mstari wake wa 3 ukisoma pale, mtumishi wa Bwana Yuda ametuandikia kitu kikubwa sana. Anasema wapenzi, wapenzi, anatusii wapenzi, tuipiganie imani ambayo tumekabidhiwa watakatifu mara moja tu. Anatupatia onyo mahali pale. Hivyo vita vya kiroho ambavyo viko mahali hapo, shetani huwa anapenda kukamata ile picha yake ya kutoa ile picha yake ambayo ni picha ya kutoa ule utukufu wa Mungu aingize ndani ya wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu, inakupasa kuwa makini sana. Kama ushawahi kusoma habari za Musa, kama ushawahi kusoma habari za Musa, Musa ambaye alikuwa ni kipenzi cha Mungu, Musa ambaye alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini kwa kakosa kamoja tu ambako Musa alikatenda na alikatubia mbele za Bwana, lakini kufa kwake, pepo wachafu ambao ni malaika wa giza walienda kudai mwili wa Musa. Soma moja wa Yuda mstari wake wa 8 ushuke pale, utakuta hiyo habari. Utakuta malaika Mikael anaenda kuchukua mwili wa Musa, na shetani naye anaenda kumdai Musa, huyu ni wa kwangu. Na malaika Mikaeli akamwambia Ibilisi, Bwana nakukemea, Bwana nakukemea. Hivyo Ibilisi yuko makini sana kuchukua hizi roho ambazo ni roho zinadumu katika dhambi ili kuzipeleka kuzimu, kwa sababu ile siku ya mwisho anapenda kufa na watu wengi. Ndio vita ambao tuko naye hapa, wana wa Mungu, ni vita ambavyo ni vya imani, vya kumtoa mtu katika imani. Na Ibilisi atakutoaje katika imani? Ili akutoe katika imani, lazima atakuletea neno ambalo liko kinyume na neno la Mungu. Ndio maana inakupasa kuwa makini sana, huwa unasikia nini katika maisha yako. Maana maandiko yanasema imani uja kwa kusikia na kusikia uja kwa neno la Kristo. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Ukitaka kuingia mbinguni, lazima ujitenge na neno ambalo linaitwa dhambi. Wana wa Mungu, tuko vitani. Tuko vitani. Usiishi kienyeji.
Biblia inasema kwamba sisi ni wasafiri hapa duniani. Sasa usikae kama vile mtu ambaye umeshafika. Na hii ndio shida kubwa sana ambayo wahubiri wengi wanawapotosha watu. Wanawafanya watu waone kama vile hapa duniani ndo mahali ambapo tutaishi katika umilele. Wanawafanya watu wafurahie sana maisha ya hapa. Hakuna kitu kibaya kama na kile, wana wa Mungu. Hakuna kitu kibaya kama na hicho, wana wa Mungu. Hakuna kitu kibaya kama na hicho. Wapo waliomtumikia Mungu, Mungu aliwachukua wakingaliki wadogo. Wakina Stefano walikuwa bado wako vijana. Sikia nikwambie kitu kimoja, wapo wengi ambao walikufa hapa duniani, walikufa na hawakujua kama watakufa. Mhubiri yote yule asije akakamata moyo wako akaupooza kukuambia kwamba hapa ni mahali pa umilele. Hakuna kile kitu, hakuna kile kitu, hakuna kile kitu. Mtume Paulo anasema pia kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Siku zote mtu wa Mungu anapokuwa ako hapa duniani, kila siku tambua jambo hili. Hapa duniani kila siku uko vitani. Anaposema mwendo anamaanisha alikuwa katika maisha ya kuishi hapa duniani. Anaposema imani nimeilinda, ana maana gani? Ana maana pia kwamba katika maisha yake ya kila siku na katika vita ambavyo alikuwa anavipitia hapa kila siku, ambacho alikuwa analinda sana ilikuwa ni imani. Yaani Ukristo, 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 wokovu ndio ambao alikuwa analinda. Alikuwa analinda ile imani ambayo mtu anapokuwa ameokoka anakabidhiwa imani fulani hivi kiasi kwamba hata uwezi ukamueleza mwenzako, unajisikia kabisa niko na Mungu ndani ya maisha yangu. Uwezi ukafeki wokovu. Watu wengi wanakaa wanafikiri kama unaweza ukafeki wokovu. Unajidanganya mwenyewe. Uwezi ukamdanganya Mungu. Kama upo katika maisha ya dhambi, Mungu anajua. Ndio maana Mungu anasema kwamba wamekuwa na kiburi cha uzima. Kuna watu wengine wanamtumikia Mungu, wanaishi katika maisha ya dhambi, lakini wanajitetea sana mbele za watu ili watu wawaone kama ni watakatifu. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, hakuna ambacho kitabaki hapa duniani, kila mtu atapita. Hivyo ninakuonya kwa neno la Bwana siku ya leo, mtu wa Mungu, simama imara, simama imara. Kama ulikuwa naomba dakika mbili unalala na huku dhambi zinakuzunguka, unafikiri pia kwamba tu ni kawaida. No, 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 usiishi katika maisha kama nayo. Unapoona unatawaliwa na dhambi, unatawaliwa na dhambi, Mungu amesema nini? Maandiko yanasema nini? Yesu anasema pia kwamba ni heri kiungo chako kimoja kikuondoke kuliko ni mwili wako mzima kutupwa katika ule moto wa jehanamu. Ana maana gani? Ana maana gani? Kwa nini aseme vile? Je, ikiwa amevuka kutoka kwenye dhambi anahama hadi kwenye mkono, ana maana gani? Anatuonesha ubaya wa dhambi. Anatuonesha ubaya wa dhambi. Yesu anajaribu kutuambia kwamba unapokuwa hapa duniani unasumbuliwa tuseme na uongo, na uongo. Sasa yeye anakuambia hivi, wewe unaona kama kutubu hiyo uongo ni jambo la kawaida tu, nitatubu tu, nitatubu tu, nitatubu tu, nitatubu tu. Yesu anakuja anakuambia wewe unafanya mchezo na hiyo dhambi, mimi ninakwambia hivi, ni heri mkono wako utoshewe kuliko ni wewe wote kuingia katika ile moto ya umilele. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni picha kubwa sana ya dhambi ambayo Yesu iko anatuonesha. Hapana kuchukulia dhambi kama vile jambo la ovyo sana. Hapana kuchukulia dhambi kama kitu cha ovyo sana, mtu wa Mungu. Hiyo ndiyo ambayo ilimtenga mwanadamu na Mungu, na ndiyo ambayo Ibilisi anaitumia sana kuwatoa wana wa Mungu mikononi mwa Mungu. Ndio maana anajitahidi sana, kwa sababu huyu jamaa ambaye ni Ibilisi anaelewa sana hii vita, vita ya utakatifu. Anaifahamu vizuri sana. Na huwa anajitahidi sana kuhakikisha wana wa Mungu hawashimamii kwenye utakatifu ambao Mungu anaukusudia. Anajitahidi sana kuweka mitego ya kila aina ili kuhakikisha wana wa Mungu wanajitenga na imani. Uwe makini sana mwana wa Mungu. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Uone jinsi Ibilisi aliingia ndani ya bustani ya Edeni.
Kwenda kuwatoa kina Adam kwenye nafasi ambayo Mungu amewapatia, ambayo ilikuwa ni nafasi bora ya kutawala hii dunia, ambayo ilikuwa ni nafasi moja ambayo huwezi ukailinganisha na nafasi zote za hapa duniani. Alikuwa amewapatia nafasi nzuri sana, lakini adui alipoingia mahali pale, jambo la kwanza ambalo alilifanya ni kuwapelekea neno lingine ambalo liko kinyume na neno la Mungu. Oh, asante Yesu kwa wale ambao wataingia mbinguni. Ibilisi tena hatakuwa na nafasi katika maisha yao. Ujanja wa shetani karibuni unafika mwisho. Ujanja wa mapepo karibuni unafika mwisho. Shetani atatupa motoni na malaika zake na wote ambao walikubali kufuatana na yeye, na wale ambao waliliamini jina la Bwana wakadumu katika utakatifu, wakakubali kupita kwenye ile njia nyembamba iendayo katika uzima wa milele, wakakubali kujitenga na uovu hapa duniani, wakakubali kujiepusha na maisha ya dhambi hapa duniani, hao ndio ambao wataurithi ule uzima wa milele. Mwana wa Mungu, inakupasa kuwa makini sana. Inakupasa kuwa makini sana. Sio unaingia kanisani huko binti, unaingia kanisani unavaa uchi. Unaona muda mwingine mchungaji wako huenda ni mchungaji mpenda pesa, ashakuwa mpenda pesa, ama ni mtume mpenda pesa, unamkuta yeye anaweka tai shingoni, wewe unaingia huko uchi kanisani. Jiulize. Lakini kama na wewe ni mtumishi ambaye uko mtumishi ambaye unafikiri kwamba hao watu utawakula pesa tu wataenda kuzimu, wewe utaelekea mbinguni, nataka nikuambie neno la Bwana, kuanzia wewe na hao wote ambao umewadanganya, nyote mtatupa motoni. Ndio kitu ambacho inabidi ufahamu hivyo. Tambua jambo hilo, mtu wa Mungu. Ninasema na wale watu ambao, oh haleluya, ambao walipata neema ya wokovu, wale watu ambao walikuwa wanaishi katika maisha ya dhambi, hawakujua habari za huyu Yesu Kristo, hawakujua kama kuna wokovu, hawakujua kama kuna uzima wa milele. Huenda ulikuwa unaishi huko mzinzi, huko mlevi, huko mchawi, unaishi katika maisha moja ya dhambi, mara ghafla pa ukapata wokovu. Haijalishi Mungu alitumia njia gani kukuokoa, lakini mara ghafla ukajikuta umemjua huyu Yesu Kristo, umejua upendo wake, umejua uzuri wake, umejikuta ghafla ameweka ndani yako matumaini ya ule uzima wa milele. Nataka niseme na wewe ambaye umejikuta Mungu amekuokoa, sikia nikwambie kitu kimoja, inakupasa kushikilia hiyo imani, usikubali kurudi nyuma. Lazima utangaze katika ulimwengu wa kiroho, umwambie Ibilisi, ukubali ukatae, lazima nitaurisi ule uzima wa milele. Mwambie, tangaza, tangaza, tangaza. Ndio maana unapokuwa umeokoka, hauko tena mtu wa kuchukua watu ndani ya moyo wako. Hauko huyo mtu. Unawabeba watu ndani, unawapeleka wapi? Hauko tena mtu wa makwazo na watu. Hauko tena mtu wa kukorofishana na watu. Wewe ni mwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Wewe ni mwenda mbinguni. Kuna mtumishi mmoja ambaye nilikutana naye, ananiambia yule mtu siwezi nikamsamehe kabisa. Siwezi nikamsamehe, amenikosea sana. Sasa mwana wa Adam akija usiku mbinguni huingii. Huingii, huingii, huingii. Ninakwambia huingii. Kama unabisha, soma habari za Adam. Ni dhambi moja tu ndiyo ambayo ilimfanya aelekee, afukuzwe kwenye bustani ya Edeni. Kutoshwa kwenye bustani ya Edeni ni alama ambayo iko sawasawa na kutupwa jehanamu. Ndio maana walipomkosea Mungu, kipindi walimkosea Mungu akina Adamu na Hawa, hawakufukuzwa kwanza ndani ya bustani ya Edeni. Shetani alikuwa pale, wakina Adamu na Hawa walikuwa wako pale, na Mungu akaja ndani ya bustani ya Edeni kama vile judge, akaingia pale kama vile judge, akatoa adhabu kwa kila umoja. Yeye Mungu ndiye ambaye aliwafukuza wana, aliwafukuza wakina Adam. Sikia nikwambie, shetani sio kazi yake kukuchukua kukupeleka jehanamu. Hiyo ni kazi ya Mungu peke yake, akiangalia matendo yako. Ndio maana shetani hatishiki akikuona huko ndani ya bustani ya Edeni. Atakudanganya, atakaa na wewe mule ndani ya bustani ya Edeni.
Anasubiri Mungu akuje ili atoe hukumu, mwote nyie wote muhukumiwe. Unajua maana yake ni nini? Upo kanisani unaishi katika maisha ya dhambi, usifikiri shetani atakufukuza. Atakubariki, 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 atajitahidi sana, atajitahidi sana ujisikie uko na furaha ndani ya kanisa, uone baraka zinakuja. Lengo lake ni nini? Anaendelea kukulealea ndani ya kanisa katika maisha ya dhambi, kwa sababu anajua pia kwamba ukifa utaelekea motoni. Ndio maana unapoona katika maisha yako unabarikiwa, una amani na hauna Yesu, tambua ibilisi anakudanganya. Nasema hivi, unapoona unapendeza, upo kanisani, una amani, unanenepa, unajisikia vizuri na hauna Yesu, tambua ibilisi anakudanganya. Hatuhubiri injili kwa sababu tupate pesa. Hatuhubiri injili kwa sababu tusifiwe. Tunamtangaza Yesu Kristo ambaye alikufa na kufufuka kwa sababu ya wanadamu, ambaye ana uchungu na wanadamu ambao aliwaumba peke yake, ana uchungu nao na hapendi waelekee motoni. Bwana asifiwe sana. Ndio kitu ambacho Bwana amenipatia hii ujumbe sasa hivi ni usiku. Ameniambia no, chukua huo ujumbe peleka. Unafikiri nini maana yake? Upendo wa Yesu. Upendo wa Yesu. Hatuhubiri kwa sababu ya pesa. Hatuhubiri. Yesu Kristo kila mara yuko kazini, anawaamsha watumishi, anaamsha watumishi. Kwa sababu gani? Maandiko yanasema wazi kabisa, Mungu hapendi kufa kwake mwenye dhambi, hapendi. Mtu wa Mungu, sikia nikwambie, sikia nikwambie, pigania injili peke yako, pigania wokovu peke yako. Acha ujinga ujinga katika kazi ya Mungu, acha upumbavu, acha kucheza na neema ya wokovu. Hiyo utaitafuta sana, siku moja utaiona. Wewe si wa kwanza kuishi duniani, na wewe si wa kwanza kukufa duniani. Walikuwa wengi wamekufa. Hapa duniani ni nafasi, tunapita na sisi, tunapita na sisi. Hivyo hapana kucheza na Mungu, hapana kucheza na Mungu, hapana kucheza na Mungu. Ninakuonya katika Bwana, hapana kucheza na neema ya wokovu. Ninakuonya katika Bwana, ninakuonya katika uweza wa nguvu za Bwana, ninakuonya katika uweza wa nguvu za Roho Mtakatifu. Hapana kucheza na neema ya wokovu katika Kristo Yesu. Mwana wa Mungu, amka! Inakupasa kuwa makini, inakupasa kuwa makini. Sijui uko kanisani unanisikiliza, sijui unanisikiliza, kuna kipindi unapitia ambacho ni kigumu na unajisikia hii wokovu nitaacha tu, nitaacha tu. Sikia nikwambie, ngoja nikwambie kitu kimoja, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yesu, Yesu, Yesu hapa duniani, hapa duniani kama ni kudharauliwa, hakuna mwanadamu ambaye amedharauliwa sana kama vile Yesu. Kama vile Yesu alikuwa ni Emanueli, alikuwa ni Mungu pamoja na wanadamu. Kile kitabu cha Injili ya Yohana ile sura yake ya kwanza mstari wa kwanza, maandiko yanasema wazi kabisa, palikuweko na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Vitu vyote vilifanyika kwa yeye, wala pasipo yeye hakuna kilichopo ambacho kilifanyika. Bwana asifiwe. Ndani yake ndimo mumo uzima, nao uzima ulikuwa nuru ya watu. Ile moja kama ni 1:14, maandiko yanasema kwamba naye neno akauvaa mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake. Sasa Yesu Kristo ambaye alikuwa ni Mungu mzima katika umbile wa kibinadamu, hapa alizarauliwa vya kutosha sana. Cheo yake tu na hali ambayo aliishi hapa vilikuwa havifanani. Alivuliwa manguo, alikuwa mtupu, alipigwa, alitukanwa, alikuwa ni mtakatifu 100%, alikuwa ametakasika.
Walimtukana, sijui ana mapepo ya Beelzebuli ndio ambayo inamwezesha. Walimtusi kila kitusi ambacho wewe unakijua. Achana na huyu Yesu kwenye magazeti ambayo unamwangalia, ule sio Yesu. Achana na huyo kwenye mativi, ule sio Yesu. Kitabu cha Isaya kinasema kwamba alikuwa mwenye huzuni. Bwana asifiwe. Alikuja, aliteseka, alipigwa, alidharauliwa, lakini hakuna mahali kwenye Biblia inaniambia kwamba ile matusi ya watu, zile changamoto ambazo Yesu alizipitia zilimfanya Yesu aache kazi ya pale msalabani. Hakuacha kazi ya msalabani. Hakuacha, ingawa walimtukana, alishikilia msalaba. Kuna mara mwili ulikuwa unamsumbua kabisa, mwili ulikuwa unakataa kufa, unasema pale msalabani siendi. Akakimbia kwenye magoti, akapiga maombi mahali pale. Maandiko yanasema akapokea nguvu mpya, akabadili maombi yake, akasonga pale msalabani. Sikia nikwambie, alipitia mateso mengi, alipitia shida nyingi, alidharauliwa vikali sana, lakini hakuacha kazi ya pale msalabani. Na alipoimaliza, maandiko yanasema kwamba alitoka anang'aa, alikuja anang'aa akiwa na utukufu wa hatari sana, ambao hata shetani alimshangaa, hata shetani alimuogopa, hata ibilisi alitetemeka. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, wewe ndio unapitia katika changamoto ambazo unaona kwamba zitakutenga na wokovu. Sikia nikwambie, usije ukaacha wokovu, shikilia, shikilia, nenda mbele za Bwana, endelea kuomba. Kaa kama jinsi Ayubu alivyokaa. Kaa kama jinsi Ayubu alivyokaa. Shikilia wokovu, mtu wa Mungu. Songa mbele na wokovu. Siku ya kung'aa kwako ipo. Siku ya kung'aa kwako ipo. Sizungumzii tu kung'aa ya hapa duniani ambayo wahubiri wengi sana wameichukulia hiyo nafasi kama vile nafasi ya kuwafurahisha watu. Ninasema siku ya kung'aa, ile siku ambayo utamaliza kazi yako ya hapa duniani, utavalishwa taji, utatawala pamoja na Kristo, utadumu katika umilele. Ninaizungumzia hiyo siku ambayo watu wengi tena huwa waizungumzii. Wewe unafikiri ni kwa nini? Unafikiri ni kwa nini? Jiulize, unafikiri ni kwa nini watu hawazungumzii tena habari za unyakuo? Wanagusa kadogo tu, wanagusa kadogo tu, wanagusa kadogo tu. Wanaambia waumini wao, ninaamini nyote hapa mmeokoka, nyote hapa mmeokoka. Tumelelewa na wachungaji kama nao miaka ya nyuma sana huko, nyote hapa mnaokoka. Tulikuwa na ndugu ambao tulikuwa tunaingia na makanisani miaka ya nyuma, tunaaminishwa na viongozi mmeokoka, lakini wale ndugu walikufa, tunawaona kwa macho yetu hivi wanakufa, tunawaona kama ndugu zetu walikufa, wanaondoka, hawajaokoka, na wako makanisani, na makanisani kuko wachungaji, na makanisani kuko walimu, na makanisani kuko manabii. Kuna ndugu zetu ambao walifariki wakaelekea kuzimu na walikuwa wanaingia makanisani kwa sababu ya uzembe wa viongozi, kwa sababu ya uzembe ya watumishi ambao Bwana amewatia shambani, ambao maandiko inawaita wanahangaikia matumbo yao. Hawapendi kuomba kwa ajili ya waumini, hawapendi kuwaambia kweli, hawapendi kuwakanya katika kweli, hawapendi kuwaambia habari za dhambi. Ndio tukiangalia makanisani, ukiangalia mabinti wa kanisani ni kama vile makahaba. Nimeona siku moja nilifika hapa nyumbani, pita pita kwenye YouTube, nikaona mtu mmoja na waumini wengi sana, mtumishi mmoja huko hivyo. Naona mabinti wanachukua vitambaa vyao, wanavaa visuruali vifupi vifupi vifupi, wako uchi kanisani, alafu wanachukua vile vitambaa wanafunika kwenye mapaja yao. Wanafikiri kuna mbingu hapo? Alafu akawaambia mmeokoka, mmeokoka. Hakuna wokovu kama na hiyo. Roho Mtakatifu hawezi kukaa mahali kama na hapo. Bwana anapoingia ndani ya maisha ya mwanadamu, hatua namba moja ambayo huwa anaifanya, maandiko inasema huyo Roho atakapokuja atawaambia kuhusiana na habari za dhambi. Ndio maana Yohana alipoanza kuhubiri, alihubiri tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana asifiwe.
Yesu alipoingia kwenye Injili, tubuni ufalme wa mbinguni umekaribia. Hakuna wokovu pasipo na matengenezo. Hakuna wokovu pasipo na toba. Hakuna wokovu pasipo na toba. Yaani hakuna wokovu pasipo na mabadiliko. Ninajua watu wengi sana Mungu amewaita. Mungu amewaita. Na tayari ndani yao wanaona ile nafasi ya kuingia mbinguni, lakini bado wanajibanabana kwa masababu, kwa masababu, kwa masababu, kwa masababu. Wapo waliotoa masababu. Soma habari ya Yesu Kristo alipokuwa anahubiri Injili. Wale watu ambao aliwaambia waende kuhubiri Injili, akamwagiza mwingine kwenye utumishi, kila mtu akatoa sababu yake. Oh mwalimu, niruhusu kwanza niende nikawaje watu wa nyumbani kwangu. Oh mwalimu, niruhusu kwanza niende nikamzike baba yangu. Sikia, Yesu aliwajibu neno ngumu sana. Aliwaambia kwamba yoyote yule mkulima ambaye anashika jembe na huku anaangalia nyuma afai katika ufalme. Afai. Soma zile habari za wale ambao walikuwa wanamsubiri bibi harusi, wale ambao walikuwa wanamsubiri bwana harusi, wale ambao walikuwa wanachemsha taa zao. Soma ile habari. Watu wa masababu, watu wa masababu. Yesu anivumilie kwanza, Yesu anivumilie kwanza, hivi na hivi nitaacha tu, hivi na hivi nitaacha tu. Ujui dunia ambao unaishi kwa yemo, ujui, oh haleluya, ujui thamani ya wokovu, ujui ukuu wa neno la Bwana, ujui umuhimu wa kazi ya pale msalabani. Wewe unaona tu Yesu anakutokea tu ghafla na kupatia neema ya wokovu, unafikiri kwamba ni kitu kepesi sana. Aliingia gharama kwa ajili ya kukuokoa, aliingia gharama. Umepata neema, umepata neema, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu. Kila mahali ulipo, kila mahali ulipo, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Nitaenda kuwa pamoja na wewe kila mahali ulipo. Huenda umerudi nyuma, huenda kuna changamoto unazipitia, huenda kuna vitu unavifanya katika maisha yako. Nitaenda kuomba na wewe. Chukua mkono wako, tia kwenye kifua kwa alama ya imani. Kumbuka jambo hili, kumbuka jambo hili. Yesu anasema kwamba mimi ni maji ya uzima, nitampa yule mwenye kiu. Kama huna kiu, huna haja ya maji. Kama una kiu, atakupa maji. Kwenye changamoto ambayo unaipitia, kama una haja ya Yesu Kristo, basi ataangalia imani yako, atakukomboa. Ni mwaminifu, anaitwa mwaminifu, ni mwaminifu, ni mwenye upendo, ni mwingi wa rehema. Bwana asifiwe. Kila mahali ulipo, weka mkono wako, twende mbele za Bwana. Omba na mimi niombe, omba na mimi niombe. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninamwombea huyu ambaye ameweka mkono wake kwenye kifua kwa alama ya imani. Ninaomba na yeye, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kila madhabahu ya kipepo, kila makusudi ya kipepo, kila mafundisho ambayo yameingia ndani yake, osetrepa, na hiyo mafundisho imeenda na ikamvuruga ndani yake na ikampatia mtazamo mwingine, ninabomoa hiyo madhabahu, ninaangusha fikra chafu, ninabomoa kila makusudi mabaya, ninaangusha kila hali chafu ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia damu yako e Bwana kila mahali, ore sendere wakashaka, kila mahali ambapo pepo imeweka mkono wake, kila mahali ambapo ibilisi ameweka mkono wake kwa ajili ya kumtoa katika imani, kwa ajili ya kumvuruga, katika jina la Yesu Kristo ninaachilia damu ya Yesu Kristo mahali hapo, inene mema, inene mema. Pepo, pepo, nguvu za giza ninabomoa, ninabomoa kwa damu Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu Yesu Kristo wa Nazareti. E Bwana, ninaomba nguvu zako kutoka juu mbinguni, ore setre palesi, nguvu na uweza wako e Bwana zimshukie, zimshukie Bwana, umfanye kuwa tena upya, umfanye Tena kwa upya, amsha kwa upya e Bwana. Ninaombea moyo wake, ninaondoa mawazo mabaya, ninaondoa makusudi mabaya, ninaponya hiyo moyo wake kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia damu, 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 damu yako e Yesu Kristo inene mema. Oresetre palesi, ninaachilia damu yako e Bwana inene mema katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu, pokea nguvu kutoka kwa Bwana, pokea nguvu, pokea nguvu za kushinda ibilisi, za kushinda majaribu, za kushinda dhambi. Pokea upako, pokea upako, pokea upako, pokea upako, pokea nguvu, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hore sendere bakashakandarabako. Asante Bwana majeshi kwa kusema na watumishi wako na watoto wako. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa na kitu. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.